Sana. Kotogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi la Jacaranda, Kenya and abroad. Mi nataka kuzungumzia hii issue yenye saa hii inazungumziwa about the impeachment ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Waheshimiwa kama Caleb Amisi wameamua saa hii ni impeachment motion ndio wanataka kupeleka pale kwenye bunge. Mimi kama Mkenya wa kawaida, yule ambayo hata saa zingine baiskeli hana, yule mwenye hata saa zingine ile umeme ama electricity baada haijamfikia kwao, mimi nataka kusema hiyo impeachment motion iletwe ama ipelekwe bungeni haraka iwezekanavyo. Why do I say this? Number one, President William Samoei Ruto has violated the constitution of Kenya. We have got three arms of the government. We have got the executive, we have the legislature, and we have got the judiciary. On 29th May, we have got the Katiba Institute. They filed a petition kusimamisha ile location ya airbase, ile ya Ebola isolation center pale Laikipia airbase. Executive ambayo ni William Samoei Ruto hakuweza kuyasikiza hayo. Hata saa hii High Court wamesema vizuri hawataki hii mambo ya hiyo airbase itengenezwe, ati sasa watu wa Ebola watoke DRC Congo ati wanaletwa hapa Kenya. Kwa sababu gani? Wamesikiza malilio ya wananchi wa kawaida. Bwana, wa Kenya wanalia. Na sasa number one, the reason as to why I'm saying that, Ruto has taken this country at hand. Ruto amechukua sheria akaweka mkononi mwake mpaka hata judiciary iweze kutetea mwananchi wa kawaida, yeye hawezi kusikiza. That is number one. That is abuse of power, abuse of the office, kuleta Ebola. Watu wengi wanasema sijui bwana, Ebola si malaria na Ebola si COVID-19. Ebola it is a viral disease and a fatal one. Yeyote mwenye ameshikwa na Ebola, the survival rate ni 10%. Sasa unataka kuniambia ugonjwa kama huo sisi kama raia tukubali tu ifike hapa Kenya? Hatuwezi kubali bwana, hiyo hatuwezi kubali. Ndio maana mi nasema impeachment motion ipelekwe pale bungeni haraka haraka iwezekanavyo, na ningependa kusema hii sasa hii Ruto analeta confusion. Kuna confusion yenye inaendelea hapa Kenya. Sasa hii mnajua mambo na finance bill 2026 2027 inataka kusomwa, na confusion iko hapa na mambo ya Ebola, na hii finance bill ndio sasa inaenda kukandamiza raia wa kawaida zaidi. Ha? Mi nataka kuwaambia bwana, tuweke Ebola kando. Hiyo ni number one reason why inaenda kuitisha the mother of all demos, ile yenye baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaitisha. Mimi pia naenda kuitisha kama Mkenya wa kawaida mwenye anaenda kukandamizwa juu ya Ebola. Finance bill, ukiangalia finance bill hasa kwa mambo ya transaction ya Safaricom, kuna rate 16% yenye inaenda kumfikia William Samoei Ruto direct. Immediately umetuma tu pesa, umemtumia mtu pesa, 16% inaendea. Ukilipa na pay bill, uende kwa buy goods, anything, hata pochi la biashara, Ruto anapata shares yake ya 16%. Sasa ina maana gani? Ina maana ya kwamba transaction rates zitaongezeka. Tukirudi kwa land rates, land rates zinaongezeka from 7.5% to 10%. Hiyo ina maana gani? Kila landlord Kenya hii anaenda kupandisha rental fees. Sasa fuel iko juu, barabara inakula pesa yetu yote. Tena turudi landlords wachukue pesa zetu zote. Kwani tulikuja hapa Nairobi kuwapatia watu wa barabara na landlords pesa? Ha? Ndio maana ninawaambia hii finance bill pia na tuangalie ile 5% increment ya mitumba. Ruto anataka kututembee uchi. Hatuwezi tembea uchi. Sisi sio Australopithecus bwana, wale ambao walikuwa wanatembea uchi. Ha? Kwa sababu gani? Bwana, mnajua vizuri Mitumba clothes ndio wananchi wa kawaida wanaweza afford 200, 100, hata kuna nguo za 50 bob, hizo hamtapata. So mambo za Ebola na mambo za finance bill, bwana, mimi nataka Wakenya wote washughulikie haya maswala kupitia maandamano. Impeachment reason number two. Number two, bwana, misuse of public assets. Saa hii mnajua Ruto anataka shares ati sijui ziuzwe, si ati hizi vitu ziuzwe, anataka kuziuzia, niende anataka kuzinunua. Tukiangalia hiyo Safaricom, tuangalie KICC, tuangalie Kenya Power, tuangalie hata airport, tuangalie Kenya Pipeline. These are public assets that belongs to the citizens of Kenya. But you see, Ruto anataka kufanya nini? Ruto anataka kujiuzia yeye ndio sasa kuwe na shares, ili akitoka kwa power bado atakuwa na shares on all these. Bwana, mimi ninasema Caleb Amisi, tafadhali, kama mmeona kufanya impeachment ya William Samoei Ruto is the best way, then we are very ready. Mimi kama majority leader Bunge la Wananchi Jacaranda, I am ready to collect the signatures of these citizens so that we attain the right number ili tupeleke hiyo impeachment motion na ipitishwe. Bwana, tumechoka na Ruto na tunasema kama Ruto umeona Wakenya si wa maana, kama unaona Wakenya si wa maana mpaka unawaletea Ebola from DRC Congo kupitia America ikuje Kenya. Bwana, mimi nataka kukuambia nikimalizia, uza Kenya, uza Kenya, uza Kenya, utupatie pesa zetu tujipange. Asante.